Wenyewe Tanzania, je, zinafuatwa? Je, tunaendesha nchi yetu kwa kufuata taratibu kwa malengo, yani issues, au ni masuala ya kujadili watu, masuala ya personality clashes, masuala ya umbea umbea, majungu majungu, fitna na hapa na pale, badala ya kujadili maendeleo endelevu ya kustawisha taifa la Tanzania. Sasa mifumo yetu hii ina matatizo makubwa sana, matatizo makubwa sana. Na nimesema niliseme hili ili kuondoa taharuki ambayo iko miongoni mwa wanachama wa NCCR Mageuzi, taharuki iliyoko ndani ya jamii ya Tanzania na duniani kwa ujumla. Nakumbuka mara ya mwisho niliongea na waandishi wa habari tarehe 2 ya mwezi Januari mwaka huu, na nikazungumzia mambo mazito kweli kweli, likiweko na deni la taifa linavyozidi kuongezeka na hali ya Watanzania inavyozidi kuwa hoi bin tabani, na tufanye nini kama viongozi. Sasa taharuki hii ambayo imetokea, nikaona sina budi nizungumze na umma wa Watanzania na dunia kwa ujumla. Na sintofahamu hii ambayo inanyima Watanzania wengi furaha, tukubali kukua kwa taifa lolote lile, kuwa na furaha kwa taifa lolote lile, demokrasia ndiyo nyenzo kuu. Iwe ni furaha ya ndani, iwe ni kustawi kwa taifa, demokrasia ni nyenzo kuu. Sasa kumetokea taarifa mchana wa leo za sintofahamu kupitia mitandao ya kijamii kwamba kuna aidha ni taarifa ya kugushi, nasema ya kugushi, iliyo yenye nembo ya serikali ambayo imetoka, inayoitwa imetoka kwa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Taarifa hiyo inaonekana ni ya mwaka jana, sio ya mwaka huu. Ni ya tarehe 20 na ngapi mwezi wa 5, ni ya mwaka jana. Sasa hiyo taarifa ya mwaka jana imezungumza mambo humo ndani, singependa kwenda kwenye hayo maudhui. Sasa baada ya kuona hiyo taarifa, nikamtafuta aliyeandika yenye hiyo taarifa, msajili msaidizi ndugu Sisty Nyahoza, ili aniweze kuniambia hii taarifa inayozunguka kwenye mitandao ya kijamii ni ya kwake au sio ya kwake. Hakupokea simu zangu. Nikamtafuta tena, hakupokea simu zangu. Nikampigia msajili wa vyama vya siasa, ndio mwenye dhamana na ofisi hiyo, Jaji Francis Mutungi. Akapokea simu yangu, akaniambia niko Dodoma. Nikamwambia kulikoni? Kaimu katibu mkuu wetu ndugu Anthony Bahati Callist naye kaniambia kwamba alikuwa anawasiliana na msajili msaidizi apokee simu zake, kamtumia ujumbe apokei, na amekuwa hapati taarifa yoyote. Baadaye akakupigia wewe msajili, ukamwambia atume kijana ofisini kwenu hapa Dar es Salaam ili aweze kupata kama kuna taarifa yoyote. Kijana akaenda ofisini, hajapewa taarifa yoyote, hakuna taarifa yoyote. Bwana Nicholas Clinton hajapewa taarifa yoyote wala ushirikiano aina yoyote. Sasa nikamuuliza msajili kulikoni, akaniambia, na nukuu maneno ya Jaji Mutungi, akaniambia kwamba mimi niko Dodoma, hizi taarifa za NCCR hata mimi zinanichanganya, ninakuja Dar es Salaam mwenyewe kesho, alafu tutafanya mawasiliano. Ninakuja Dar es Salaam mwenyewe kesho tutafanya mawasiliano. Ndio alivyoniambia Jaji Mutungi. Sasa nikajiuliza kulikoni? Kuna nini Tanzania? Mambo gani yanayofanyika Tanzania? Naheshimu, nasubiri mpaka kesho nimsikilize Jaji Mutungi. Lakini nikiwa kiongozi kwenye jamii, niseme tu kwamba tunavyozungumza sasa, kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mujibu wa katiba ya NCCR Mageuzi, kwa mujibu wa sheria za vyama vya siasa, Political Parties Act, na kanuni nyingine zote, mimi ni mwenyekiti halali wa NCCR Mageuzi. Narudia, Kwa mujibu wa taratibu zote, iwe ni katiba ya Jamhuri ya Muungano, iwe ni sheria za nchi hizi, iwe ni katiba ya NCCR Mageuzi, mimi ni mwenyekiti halali wa NCCR Mageuzi. Nasema hivyo kwa sababu hata hicho kikao wanachosema sijui kilikutana wapi, Kurasini tarehe 21, wanachokiita kikao cha halmashauri kuu ya taifa. Mimi ndio mwenyekiti wa taifa, sijui hicho kikao wala sikuwa na taarifa yote ya hicho kikao. Nasikia hicho kikao, nasikia kwenye vyombo vya habari kimenituhumu, kimenihukumu. Sina taarifa yoyote, sina mawasiliano yoyote. Na nyinyi wenyewe mnajua vikao halali vya NCCR miaka yote tunafanyia pale Msimbazi Center yote, au tunafanyia ukumbi wa hoteli ya Lamada. Ndio maeneo makuu mawili tunayofanya wakati wote. Nikasikia kuna kikao kimefanyika huko Kurasini, Jeshi la Wokovu, sikujui ambacho kimefanyika kwa dakika 40 na kikafanya maamuzi mazito mazito, kikiwa na baraka za msajili msaidizi. Tulipata taarifa hizo kupitia vyombo vya habari. Sasa nikasema ngoja nisubiri ili nione hizo tuhuma ziko wapi wanazonitaja nazo, au malalamiko yako wapi, au kulikoni kuna nini. Mpaka leo hii sina taarifa yoyote, iwe ni ya sehemu ya kufanyiwa kikao cha halmashauri kuu ya taifa, mimi ni mwenyekiti wa taifa, sina taarifa yoyote. Na kwa mujibu wa katiba yetu, kikao cha halmashauri kuu ya taifa mwenyekiti wake ni mwenyekiti wa taifa. Kwa hivyo hapa kuna ajenda fiche, kwa sababu huyu msajili msaidizi anajitokeza anasema kwamba kikao kilikuwepo, nimeona kwenye vyombo vya habari kwamba kipo na kina wajumbe halali. Wapi hao? Mimi sijui, kiongozi mkuu. Na kama sipo kwenye ndani ya Jamhuri ya Muungano au nipo siwezi nikatekeleza majukumu yangu, anayetakiwa kutekeleza majukumu yangu kwa mujibu wa katiba ni makamu mwenyekiti wa NCCR Mageuzi Tanzania Bara, Mama Angelina John Mtahiwa, na yeye hana habari, hakuitwa popote, hajui chochote kinachoendelea. Kiongozi mwingine wa kitaifa ni ndugu Anthony Bahati Kalisti Komu, naibu katibu mkuu bara, lakini kwenye kamati kuu ya tarehe 15, kamati kuu ya tarehe 15, niweke ufafanuzi kabisa, kamati kuu ambayo ina wajumbe halali wa kupiga kura wako 15, 15 ambao wote walijumuika. Waliokaa kwenye kikao walikuwa 13, na ambao walikuwa na shiriki ambayo katiba yetu ibara 31 inaruhusu kwa njia ya mtandao walikuwa wawili. Kwa hivyo wote 15. Tulikubaliana kimsingi kufanya maamuzi, na kati ya maamuzi mengine nitataja labda matatu. Moja lilikuwa ni tuhuma zilizotoka sekretarieti ya chama za kumsimamisha katibu mkuu wa chama mpaka ajibu tuhuma hizo zilizotoka sekretarieti ya chama. Na ni katiba na kanuni, sio James Mbatia. Na kanuni zetu za nidhamu na usuluhishi zinampa siku 14. Ye mwenyewe aliomba siku 3, akaambiwa hapana, tunakupa siku 14 kwa mujibu wa kanuni ili uweze ukazijibu. Hilo la kwanza. La pili, kamati kuu ikaazimia kwamba atakaye kaimu nafasi ya katibu mkuu wa chama ni ndugu Anthony Bahati Kalisti Komu mpaka katibu mkuu atakavyo shauri lake litakapopatiwa ufumbuzi. Tatu, kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ikaitisha kikao, azimio lake, kikao cha halmashauri kuu ya taifa badala ya kifanyike mwezi huu wa 5 kitafanyika tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka huu. Tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka huu, siku ya Jumamosi. Na kabla ya hapo kamati kuu nyingine itakaa tarehe 11 mwezi wa 8 siku ya Alhamisi kwa ajili ya kuandaa maandalizi ya hicho kikao cha halmashauri kuu ya taifa. Na ni utaratibu, kwa sababu unaanza kwenye secretariat, unaenda kwenye kamati kuu, ndio unaenda kwenye halmashauri kuu, halmashauri kuu inaenda kwenye mkutano mkuu. Sasa haya mengine yote yanayotokea hapa ni mazingaombwe tu. Na inasikitisha sana, kwa sababu nilianza na ile swala la haki na amani, Na utaratibu, kwa sababu naona linaratibiwa na msajili msaidizi wa ofisi ya serikali, msajili msaidizi. Sasa nitoe rai tu kwa Tanzania na viongozi mbalimbali walioko kwenye ofisi mbalimbali za umma, ukiwa na chuki binafsi na mtu usigeneralize. Mambo ya umma yashughulikiwe. Ukiwa na ofisi ya public office, tekeleza wajibu wako kwa mujibu wa taratibu na sheria na kanuni. Usiingize mambo binafsi ya ugomvi binafsi. Usiingize mambo ya ugomvi binafsi. Kwa hivyo haya mambo ya ajenda fiche, panda shuka and so forth, wakisema kwamba eti watamnyamazisha James Mbatia kama sisi Nyahoza anafikiria hivyo. James Mbatia, nimeanza siasa mwaka 1988 nikiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam kina ndugu Anthony Bahati Kalisto. Kongamano la kwanza la kuanzisha mfumo wa vyama vingi la mwezi Juni mwaka 1991 tarehe 11 na 12, siku ya Jumanne na Jumatano nilishiriki. Huwezi ukafuta rekodi yangu hiyo. Mifumo ninaijua, ninaheshimu taratibu, ninaheshimu sheria, na ndio maana kila kitu najitahidi sana. Na namshukuru sana Mzee Ngombale Mwiru, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, alinifundisha mwaka 96 tukiwa bungeni, nikiwa ndio mbunge kijana kuliko wote. Aliambia, kijana, kabla ya kusema lolote au kufanya lolote, zingatia maslahi mapana ya taifa kwanza. Tukiwa kwenye kamati ya pamoja na Mzee Ngombale, maslahi mapana ya taifa kwanza, na maslahi yetu sisi NCCR Mageuzi mapana kwa taifa, nikiwa kiongozi mkuu, maslahi yetu ya kwanza ni kusimamia itikadi yetu ya utu, kuisimamia itikadi yetu ya utu na ile misingi yake yote 11, na kuhakikisha rasilimali watu tunawaleta umoja wa kitaifa, kuhakikisha tunaleta amani kwenye taifa letu, kuhakikisha tunakuwa na sisi ndio waumini wakuu. Hata ilani yetu ya uchaguzi mwaka jana, swala la meza ya mazungumzo, mwafaka wa kitaifa, haki msingi, ili Tanzania iwe ni sehemu salama, sehemu nzuri na sehemu bora zaidi ya kuishi kwa wote. Sasa haya mengine yanayoendelea haya, nisisitize tena na nihitimishe kwa kusema kwamba naona mazingaombwe. Hata hicho kipeperushi kinachotembea kwenye mtandao nimeona kama kingekuwa cha ukweli ambacho ni cha mwaka jana, sijapewa na nakala. Someni hicho kipeperushi kinachopita kwa, wala sio cha mwaka huu. Naamini ni cha kugushi tu cha mtaani. Kama ni cha ukweli basi kilikuwa na nia ovu, kwa sababu hata nakala sijapewa na mpaka sasa hivi sikijui. Kwa hivyo wanaleta taharuki tu kwenye umma wa Tanzania. Nihitimishe kwa kusema ninaloliamini kwa akili yangu, hakuna kuninyang'anya haki hiyo. It's my principle. Ninaloliamini kwa akili yangu, kwa fikra zangu, na hii katiba imenipa haki hiyo. Na ukianzia tangu Montevideo Convention ya mwaka 1933 tarehe 26 mwezi wa 12 siku ya Jumanne, imeeleza dola maana yake nini? Dola ni watu. Njoo kwenye tamko la ulimwengu la haki za binadamu la tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 1948 limeeleza watu. Njoo kwenye jumuiko au ile convention ya haki za kiuchumi, za kiutamaduni na za kijamii ya mwaka 1966 inazungumzia watu. Njoo kwenye tamko la ulimwengu la haki za binadamu, maendeleo endelevu ya dunia, inazungumzia na yale yote watu. Sasa ninaloliamini kwa ajili ya utu wa mwanadamu sitabadilika, na wakishajua wa Tanzania. Liweko ni deni la taifa linazidi kukua, nitalisemea. Liweko elimu yetu na iko harijojo, nitalisemea. Ili kuwa na mawazo kinzani, na tumepewa na haki hiyo na katiba. Haki hiyo tumepewa kutoka kwenye haki msingi za binadamu, kwenye tamko la ulimwengu la haki za binadamu. Kwa hivyo nihakikishie Watanzania popote nilipo sitatetereka, hata kama itagharimu uhai wangu. I'm prepared for that. I repeat, ninaamini hata Hizi nguvu za ziada, Mbatia, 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 hata kama itagharimu uhai wangu, I'm prepared for that. Nitasimama kwenye ukweli na ukweli utaniweka huru. Haya mengine yanayoendelea tunaliharibu taifa, niliwahi kulisema bungeni. Hivi kuwa na mawazo ya kinzani, samahani, nimekumbuka jambo moja. Nakumbuka tarehe 31 ya mwezi wa kwanza mwaka 2013, siku ya Alhamisi, nilitoa hoja binafsi bungeni kuhusu udhaifu wa sekta ya elimu Tanzania. Udhaifu wa sekta ya elimu Tanzania. Nilivyotoa ule udhaifu wa sekta ya elimu Tanzania, tukagombana sana kifikra pale bungeni. Baada ya wiki mbili wakagundua kwamba mimi nilikuwa sahihi. Mwezi wa pili, aliyekuwa waziri mkuu wakati wa Mizengo Kaanza Peter Pinda akaunda kamati ya Sifu ni Mchome ya elimu tarehe 2 ya mwezi wa 3 2013, na akamteua James Mbatia kuingia kwenye ile kamati siku ya Jumamosi. Nilikataa, nikasema kwa nini tuharibu fedha za Watanzania, na nikasimamia msimamo wangu, na ikaleta tafrani kubwa tu. Rais Jakaya Mrisho Kikwete akaniita Ikulu tarehe 4 ya mwezi wa 3 siku ya Jumatatu, akaniuliza kulikoni, kuna nini? Nikamwambia ukweli. Rais Kikwete akakubaliana na mimi. Kwa hivyo usije ukasikiliza upande mmoja kabla hujasikiliza upande wa pili. Hata kwenye hili sakata linaloitwa hapa natural justice iko wapi? Mtu unatuhumiwa, unahukumiwa, hujasikilizwa na inasimamiwa na ofisi ya serikali. Ofisi gani sasa? Mimi namwambia, namshauri tu Rais Samia kwa nia ya dhati kabisa, kuwa na maafisa wa serikali wa namna hii ni hatari kwa taifa hili. Wanaweza kuliangamiza taifa kwa na maafisa wa serikali wa namna hii. Leta taharuki kwenye jamii tu ya ajabu ajabu. Ya ajabu ajabu. Kwa hiyo nisisitize tena na nihitimishe kwa kuomba Tanzania kwamba na dunia kwa ujumla, niombe international community, niombe viongozi wetu wa madhehebu ya dini, tusiruhusu taifa letu. Sikatai kwamba eti James Mbatia hawezi kukosea. Hapana, mimi ni binadamu, naweza kukosea. Hata kama nimekosea basi taratibu zifuatwe kama zipo. Sisemi kwamba mimi ni malaika, mimi ni mtu mtakatifu sana. Haya mambo yapo katika jamii ya Tanzania. Yapo. Na mimi ni binadamu, sio jamii ya Tanzania tu, binadamu yote yule alizaliwa. Hakuna mtu ambaye yuko perfect. Hayupo. Hata Mwalimu Nyerere alisema nakiri udhaifu au nilifanya makosa hapa na hapa kwenye utawala wake. Hakuna binadamu ambaye ni perfect, hayupo. Lakini kama yapo, sisi tumejiwekea taratibu, na ukishaweka utaratibu mahali, hata kwenye newsroom zenu msipofuata, hata kwenye familia ni fujo. Na kwa hili ambalo linasemekana huko kwenye maudhui yaliyoko huko ndani sitayasema, lakini hili kipeperushi kinachozunguka huko nasema ni cha ajabu tu, na ikiona ni cha mwaka jana na wala sijapata mpaka sasa hivi, na mimi ni mwenyekiti halali niliye kwenye nafasi yangu na nimekuja na gari yangu na bendera hapo wa NCCR Mageuzi. Mwenyezi Mungu awabariki sana, asanteni sana kwa kunisikiliza. Nakaribisha maswali kama yapo.
Asante sana mheshimiwa, mimi naitwa Halifa Saidi, natokea The Chanzo na maswali mawili. Swali langu la kwanza ni kwamba kwenye address yako umeonekana kumshutumu Sisty Nyahoza kama msajili msaidizi wa vyama vya siasa kuhusika na hicho kinachoendelea, na unaonekana kutomshutumu msajili wa vyama vya siasa jaji mstaafu Francis Mutungi. Nilikuwa nataka kufahamu kutoka kwako, unadhani inawezekana kwa Nyahoza
Mbuse maneno ya uongo kwenye vinywa vya viongozi. Nimemaliza. La pili, la kwanza unalouliza, je, Jaji Mutungi ana taarifa hii au ana taarifa hii? Sipendagi kuhukumu. Na kumbuka nimesema hapa, simple minds discuss people. Na nina principle ya vigezo 6 au kanuni 6 au hatua 6 za umaskini wa fikra. Ya kwanza ni majungu, ya pili fitna, ya tatu umbea, yani kusema uongo, ya tano kujenga chuki, na sita uvivu wa kufikiri. Sasa mimi singependa kwenda huko. Nimesema hapa kwamba nimempigia huyu msajili msaidizi, hajapokea simu. Mimi ni kiongozi, sitaki kuleta taharuki nyuma ili anipe taarifa kulikoni. Ni sahihi kwa sababu naona ni cha mwaka jana. Hapokei simu.
Hata juzi iliyotokea hiyo taharuki huko Kurasini, na nikamwona kwenye vyombo vya habari, nilimpigia simu, hakupokea simu zangu mara mbili. Yeye mimi si kiongozi, na yeye ni kiongozi, yuko kwenye ofisi ya umma, anatakiwa kutuhudumia sote, hakupokea simu zangu. Nikiri nimempigia Jaji Mtungi, amepokea simu. Akaniambia anakuja Dar es Salaam kesho, kulikoni haya yanayoendelea, na yeye mwenyewe anamchanganya, atafanya mawasiliano. Sasa ni mtuhumu nini? Yeye kapokea simu, amerespond. Sasa mimi nisingependa kuingia kwenye majungu au kwenye fitna au kwenye hisia kwamba anahusika na hivi. Wahenga wanatuambia anger and emotional are both strategically counterproductive and always stay calm and objective. Shukran.
Mheshimiwa, swali langu hujanijibu, kwa nini Nyahoza anataka unyamaze kimya?
Nimeshakujibu. Unajua, na ndio sababu kama ulinisikiliza mwanzoni kwenye tamko la ulimwengu la haki za binadamu, kila mwanadamu ana haki ya kufikiri tofauti na mwenzake. Na hilo nimelijibu kwa kutumia maandiko matakatifu.
Mheshimiwa Mbatia, mimi naitwa John na maswali manne natoka Damke TV.
Maneno mengi sana, uliza mawili tu.
Matatu basi.
Mawili, mawili, mawili.
Matatu.
Mawili nimesema na tafadhali.
Ulikuwa unazungumza mchakato wa kumsimamisha katibu mkuu na mchakato wa kuahirisha kikao cha halmashauri kuu, ambavyo vyote hivyo msajili wa chama, naibu msajili wa chama Cliff Nyahoza amesema vilifanyika kinyume na taratibu. Hakuna vikao vya kikanuni vya kikatiba ambavyo vilimsimamisha katibu mkuu na kuahirisha mkutano mkuu, na akasema nani halmashauri kuu, na akasisitiza kwamba kama kweli mkutano wa halmashauri kuu uliahirishwa kikanuni na kikatiba, basi wajumbe wale waliohudhuria pale Jeshi la Wokovu wasingefika na akili kutimia. Na kuna rumors kwamba mkutano wewe uliuhairisha kinyume na taratibu. Tunaomba kujua kwamba hao wajumbe walipatikanaje wakati mwenyekiti ameahirisha kikao. Swali la pili, umesema kikao kinaongozwa na katibu na mwenyekiti, asipokuwepo makamu mwenyekiti bara anaongoza kikao, lakini hujatuambia ikiwa hao watu wawili hawakuwepo, je, kikao kinapaswa kuendelea au hakipaswi kuendelea? Lakini pia la mwisho,
Nashukuru. Nimesema mawili tukubaliane tu. Haki, haki. Ili la kwanza hili la kikao cha jeshi la wokovu, wajumbe waliokuwepo, nikiri sio kwamba wengi wa wale sio wajumbe.
yes.
Nilivyoona kwenye mtandao, wengi wa walioshiriki huko jeshi la wokovu sio wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Hilo la kwanza. La pili, wengine walioshiriki wachache, kuna baadhi ya makamishna sijui watatu au wanne hivi, na watajitokeza hadharani na wataeleza yote. Wanasema waliitwa wakiambiwa kuna semina itakayogharamiwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Na ndio maana waliofika Dar es Salaam wakaambiwa wanaenda jeshi la wokovu. Kama ni mkutano wa halmashauri kuu ya taifa wangekuja Msimbazi au Lamada, ndio maazimio yetu kwenye chama, ndio utamaduni wetu. Lakini wakaenda kule wakaambiwa kwamba kuna semina huko, lakini waliofika pale wakaona kikao kinaendeshwa kwa dakika 40. Na uwezo ukaitisha halmashauri kuu bila kamati kuu. Na uwezo ukaitisha halmashauri kuu ni kamati kuu bila secretariat. Lazima uwe na secretariat uende kwenye kamati kuu. Sasa hicho wanachoita kikao kiliitishwa na kamati kuu gani? Hilo na. Kwa hivyo unaanza kuona ndio sawa, lakini niwe mkweli tu. Halmashauri kuu tuliyoifanya ya mwisho mwaka jana tarehe 16 kama sio 16 mwezi Januari mwaka jana, siku ya Jumamosi, ambapo kamati kuu ndio ilichaguliwa mwaka jana, ambayo ilimchagua na katibu mkuu aliyopo mwaka jana tarehe 16. Ni vikao vya ndani vya kiutendaji, na tukapeleka majina na mabadiliko hayo ya kikatiba kwa msajili wa vyama vya siasa, na mpaka leo hii anayeheshimu, anasema ni halali ile halmashauri kuu ya taifa iliyowachagua viongozi wote hao, na wao wengine wanasema na watambua sio tambua mwaka jana, na hatukumwalika.
Kwa sababu unamwalikaje msajili wa vyama vya siasa kwenye kamati kuu au kwenye halmashauri kuu? Msajili wa vyama vya siasa tuna utamaduni wa kumwalika kwenye mikutano mikuu, lakini hivi ni vikao vya ndani vya kiutendaji. Hata kama mkimuita kwenye vikao vya ndani vya kiutendaji, unaweza ukamwalika akawepo kwenye wakati wa ufunguzi tu, baada ya hapo unaondoka. Tarehe 11 ya mwezi huu, siku ya Jumatano, nilienda kwenye baraza kuu la Chadema, walitualika na huyu Sisty Nyahoza alikuwa, lakini tuliambiwa tunahudhuria ufunguzi tu, baada ya ufunguzi ondokeni, wanabaki na chama chao. Na katiba yetu, Sisty Nyahoza sio mwanachama wa NCCR Mageuzi wala sio mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya NCCR Mageuzi. Ametoka wapi kwenye vikao vya ndani vya NCCR Mageuzi? Na anatoka hadharani anasema kikao kilikuwa halali, wajumbe na sasa kama ni wajumbe halali, anachosema ni wajumbe wa halali alivyowaona. Hivi hamjui James Mbatia? Alipofika pale anajua ni mwenyekiti wa chama. Alinipigia hata simu aseme, mwenyekiti, mbona tunaona kuna kikao huko? Sababu anasema eti kuna migogoro ndani ya chama. Kuna kikao kinaendelea huku. Huko wapi? Si anamjua makamu mwenyekiti. Yuko wapi? Anashiriki kwenye kikao cha dakika 40. Na kweli kuna baadhi ya waandishi wa habari walinipigia. Akasema kuna kikao kinaendelea, ndio kuna wapi? Jeshi la Wokovu. Tukaona vitu vya ajabu. Tunatuma vijana wetu pale. Hata RPC wa Temeke nilimpigia. Akafika pale, akakuta na kikao kimeshamalizika 40 minutes. Kikao cha dakika 40 kimtuhumu mwenyekiti wa taifa, kimtuhumu makamu mwenyekiti wa taifa, kituhumu baraza la wadhamini, kivunje baraza la wadhamini, kimsimamishe mwenyekiti wa taifa, kimsimamishe makamu mwenyekiti wa taifa kwa dakika 40 na maazimio. Halafu Sisty Nyahoza anasema kila kitu kilikuwa shwari. Huu ni uenda wazimu. Hatuwezi tukachezea nchi hivi hivi. Yeye nani? What is this? Serikali inaona mambo haya inamwachia tu. Taharuki analeta kwenye jamii, who is he? Mambo ya ujanja ujanja tu. We are tired. Na hana, nasisitiza hana. I'm very serious. Hasichezee ofisi za umma hivi hivi tu. And that's why I'm sincere. Tulisema hata tukwenda kwenye kikosi kazi eti mtendaji mkuu wa kikosi kazi Sisty Nyahoza hana moral authority wala hana moral integrity. Kama alifanya ujanja ujanja tu huo dakika 40 anasema kikao halali, anawajua. Yeye ana madaraka hayo kwa mujibu wa katiba ya NCCR Mageuzi. Yeye ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya NCCR Mageuzi. Yeye ni mwanachama wa NCCR Mageuzi. Yeye ni kiongozi mkuu wa NCCR Mageuzi. Anakaje vikao vya ndani vya NCCR Mageuzi na kufanya maamuzi, anasema maamuzi haya ni halali? Wenye kusema maamuzi haya ni halali au sio halali ni wajumbe wa NCCR Mageuzi kwa mujibu wa katiba ya NCCR Mageuzi, kwa mujibu wa kanuni za NCCR Mageuzi na kwa mujibu wa sheria za vyama vya siasa. Taratibu zipo. Sio kazi yake. Yeye sio mwenyekiti wa chama, sio makamu mwenyekiti, sio mtendaji wa chama, sio katibu mkuu wa chama. Anatuamuliaje hii ni halali sio halali? Hapana, hiyo sio sawa sawa. Lakini swali lako la pili ulikuwa umeuliza nini? Sorry. Samahani John, naomba unikumbushe swali lako la pili.
Utaratibu uliotumika
Aha, unasema taratibu zilizotumika kwenye masuala ya katibu mkuu. Yes, nashukuru sana. Sasa si kamati kuu ya chama na yeye alishiriki. Sasa Sisty Nyahoza anajuaje?
kwa sababu ana malalamiko ya katibu mkuu kwamba umeahirisha kujiuzulu.
Sawa. Sasa. Na sasa kama ana malalamiko, si anakiandikia sasa chama kiweze kikajibu. Ndio taratibu tu, kwa kweli tu. Angeniita hata kuniita. Kwani mara ngapi na mtembelea Jaji Mutungi ofisini kwake tunazungumza tu, kuna hili kuna hili, unapata clarification upande mwingine. Sasa unasikia upande mmoja tu alafu unafanya natural justice iko wapi? Ndio sababu nasema hizi nchi inachezewa sana. Asante sana. Swali jingine la moja la mwisho.
Mheshimiwa Mbatia, mimi nilikuwa na maswali mawili. Swali la kwanza ni huoni kama ukikaidi maagizo ya ofisi ya msajili kwa sasa kwamba unaongeza hatari zaidi? Lakini swali la pili, umeongelea kwamba unahisi mtu akiwa na personal issues na mtu asizipeleke kwenye mambo mengine ambayo yanahusu jamii. Labda ungetuambia hiyo personal issue kati yako iko kati yako wewe na msajili au iko kati yako wewe na Selasini aliyetangaza yale maazimio au iko na nani, ili jamii iweze kufahamu.
Singependa kujadili watu. Nimesema simple minds discuss people, but great minds discuss issues, ideas. Na je, labda una ugomvi hapa na pale? Sina ugomvi binafsi na mtu yoyote. Niseme kabisa.
Ile personal sijui grudge, ugomvi binafsi, sina ugomvi. Hizi ni kazi za umma, ni kazi za Watanzania, ni kazi za kuistawisha taifa la Tanzania. Na mimi ni kiongozi, huwezi kuanza kujenga uadui na mtu mmoja mmoja. Sasa kama yeye kulikoni aseme ana nini, ajenda fiche, na tutazionyesha. Nyie mnafanyeni investigative journalism, uone kielelezo hiki, circumstantial evidence zote tunazo, one. Secondly, tunavyo vielelezo vya kujustify haya, na ningemwomba Jaji Mtungi, aidha Jaji Mtungi au waziri mwenye dhamana na hiyo ofisi, mamlaka ya juu yenye dhamana na hiyo ofisi, waje tuzungumze tu. This is administrative issue. Na ndio sababu wala sijasema mambo ya mahakama wala nini, sababu alafu nitajadilia hayo wakati hiyo unayosema sijui na kaidi amri. Amri gani? Hiyo waraka unaopita huko umeona ni wa mwaka huu.
Wametuthibitishia ni ya leo.
Nachosema hivi, umeona, sikiliza, ni umeona ni wa mwaka huu. One.
Ndio, wamethibitishia ni ya leo.
Secondly, ofisi zinaendeshwaje?